Sana ushindi mkubwa kweli kweli, ushindi wa magoli matatu ugenini sio jambo dogo. Mechi ilikuwa ngumu, mwenyewe mmeona. Kipindi cha kwanza Coast walikuwa bora sana, ikatutia pressure kubwa, tukaanza kuingiwa na wasiwasi, pengine mambo yatakuwa magumu, lakini mawaidha ya mwalimu Juma Mgunda kwenye half time yakaweza kubadilisha morali na ufundi wa wachezaji, na hatimaye kipindi cha pili vijana wakaturejesha mchezoni, tukapata goli tatu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni ushindi wenye maana kubwa sana kwa sababu tulihitaji kutengeneza consistency, tulihitaji kutengeneza mwendelezo kwenye kila mchezo. Tushasema inakuwa haina maana kama umecheza Moshi umeshinda bao tatu, alafu unakuja Tanga unapata sare ama unafungwa, tayari unawatia mashaka mashabiki wako ya kwamba timu yetu ni kama homa ya vipindi ama kama umeme wa mgao, leo upo kesho haupo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kushinda hii leo ili kuwapa confidence mashabiki wetu ya kwamba popote tunapocheza tuna uwezo wa kushinda, na ndio maana tumemkanyaga mtu goli tatu zile zile ambazo tumezipata pale Moshi, lakini safari hii tumepunguza zaidi makosa, imekuwa 3-0, maridadi kabisa.
Msemaji, baada ya mchezo wa leo tunaoshuhudia Moses Phiri Jenerali anatimiza goli 10. Uliwahi kusema kwamba huyu ndiye atakayemaliza kuwa top scorer, ndio anatujibu kwa vitendo.
Na ilikuwa bado kidogo aandike hat-trick, na basi tu mipango haijakuwa vile, lakini amefunga goli mbili, tumefurahi. Na niseme tu ya kwamba kuanzia sasa ni ruksa ndugu zangu wa Tanzania kuanza kumuita Moses Phiri ni top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunasubiri kumkabidhi tu kiatu, lakini hakuna wa kumzuia Moses General Phiri. Leo kaweka mbili safi, tumefurahi.
Baada ya pointi hizi tatu tunashuhudia Simba ipo kileleni. Msimamo wa ligi kuu. Au fahamu msemaji?
Au ulikuwa hujui?
Mimi naangalia, mimi nashinda tu.
Ulikuwa uoni?
Hata siangalii.
Basi nakupa habari, mnaongoza ligi kuu.
Tumefurahi. Of course tumemisi kukaa pale juu na ndio eneo ambalo linatuhusu wana Simba, lakini bado hatujaridhika sana kwa sababu anayecheza mwingine akishinda maana yake anatushusha. Tunachokihitaji ni kujimilikisha lile eneo. Kwa hiyo tumeshinda leo, tuna jukumu la kwenda kushinda michezo mingine ambayo iko mbele yetu.
Ahmed, wanasema mwanaume wa Dar es Salaam huwa halinja, huwa muda wote anatafuta na kuweza kupata kile ambacho anakipata, na ameonyesha hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Mategemeo yenu katika mzunguko wa pili ni yapi kuelekea katika msimu huu 2022-2023?
Maswali ya mzunguko wa kwanza yameisha.
Ulikuwa ni mzunguko wa aina gani? Kwa sababu tumeona mmemaliza leo mchezo wenu wa mwisho, ulikuwa ni mzunguko wa aina gani?
Umekuwa ni mzunguko wenye chungu na tamu ndani yake. Kuna wakati tulifurahi na kuna wakati tulihuzunika. Kuna wakati tulipata matokeo mabaya yakatuhuzunisha, yakatuumiza moyo, na kuna wakati tulipata matokeo mazuri tukafurahi. Tumemaliza raundi ya kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho ametujalia. Tunakwenda kujiangalia, kujifanyia assessment, wapi tumeanguka, wapi tuboreshe. Na uzuri ni kwamba raundi ya pili inaambatana na dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo pale ambapo panavuja tunakwenda kuziba, tuingie raundi ya pili tukiwa na kikosi ambacho kina ufiti kwa 100%, kwa sababu raundi ya pili ndio raundi ya mwisho, ndio raundi ya kwenda kuamua hatima ya kila timu. Sasa kwenye kuamua hatima lazima uamue hatima ukiwa na uhakika na timu yako.
Salamu ya mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakiwasapoti kila ambapo mnakwenda.
Kwa kweli tunawashukuru sana, na hata ukitazama hii leo Tanga, sehemu kubwa ya mashabiki ni walikuwa wa Simba Sports kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Moshi, kutoka Arusha, kutoka Dar na kutoka Tanga huko, Tanga ndani ndani huko West ndio Tanga Tanga ndani ndani huko Lushoto wapi, wote wamekuja kuiunga mkono Simba Sports Club. Tumekuwa bora sana na tunakuwa bora sana kwa sababu ya uwepo wao mashabiki wetu, na Simba ndio timu pekee ambapo katika viwanja vya mikoani inajaza uwanja. Fanya utafiti, timu nyingine zikienda mikoani viwanja havijai, ni Simba Sports peke yake. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba mashabiki wana imani na timu yao, na leo wamekuja Tanga, watakwenda Moshi, watakwenda Arusha, watakwenda Mwanza, watakwenda Kagera, wako pale kwa ajili ya timu yao, na sisi tunawapongeza, wanatupa.